Naam, usiku wa leo kwenye usiku wa rumba tulielezwa kwamba msanii Nandy pia atapata nafasi ya kupanda kwenye stage wakati na kuimba na Koffi Olomide wimbo wao mpya ambao umeutoa hivi karibuni. Tuko na mamake Nandy amehudhuria kwenye shughuli ya leo. Mama, shikamoo.
Maraba, mjambo.
Jambo, hongera. Umependeza.
Asante sana, asante sana.
Umekuja kumshuhudia Nandy.
Nimekuja kumshuhudia Nandy na Koffi.
Na Koffi. Koffi pia ulikuwa unamsikiliza sana, si ndio?
Tulikuwa tunamsikiliza sana tangu Nandy yuko tumboni, anamsikiliza Koffi akiwa tumboni.
Sasa hivi amefanya naye kazi.
Sasa hivi amefanya naye kazi na hajaamini kwamba angeweza kufanya na Koffi.
Unajisikiaje kama mama mtu?
Kwa kweli kama mzazi, unavyoona mtoto anafanya mambo mazuri lazima ufurahie sana. Ndio maana unaona mimi sio mtokaji sana wa vitu kama hivi, lakini shughuli kama hii ni kubwa, ndio maana nimeamua kutoka.
Sawa, ni mwezi wa mapenzi mbashara. Tujamwona baba.
Baba kama wiki mbili hivi alikuwa anaumwa. Kwa hiyo kwa hali yake ilivyotoka hatukuona sio vizuri kuja leo. Ameona apumzike.
Sawa, umepata nafasi ya kusikiliza wimbo wa Nandy na Koffi. Ulikuwa na comment gani?
Nimeusikiliza ni mzuri, japokuwa mimi sijasikiliza sana. Nandy huaga mambo ya muziki ni yeye na babake. Mimi nimeusikiliza lakini sio sana.
Kwa leo ni kwa ajili ya Nandy na Koffi. Kwa leo kwenye performance ya leo moja kumtazama Nandy na Koffi.
Kabisa kabisa.
Bana, natamani kusikia mambo ya mkwe wako Billnass. Labda kuna mikakati yoyote labda kuhusu ndoa, tayari ushaelezwa kama mzazi.
Yaani unajua nyie mnakosea. Tunapokuja kwenye mambo kama ni ya show ya nini, tuongelee kilichotuleta.
Sasa kwa sababu mama pia sio haupatikani mara kwa mara, tukasema labda kwa nafasi hii unaweza ukatuambia lolote.
Hapana, Billnass sawa, ni mkwe wangu, siku ikifika mtaambiwa ya ndoa na kila kitu.
Mikakati ya ndoa, lakini kwa mwaka huu inaonekana.
Siwezi kusema inawezekana kwa sababu unaweza ikafikia isiwepo na pia inaweza ikawepo. Kwa hiyo tusubiri.
Sawa, asante.